Mswada wa fedha uliopendekezwa na serikali unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kitaifa kusomwa mara ya pili. Kamati ya fedha katika bunge inatarajiwa kuwasilisha pamoja na marekebisho kadhaa. Mswada huo utawasilishwa huku macho yote yakielekezwa bungeni kufuatia tetesi na pingamizi kali zinazojitokeza. Viongozi wa upinzani wameshikilia kuwa wataupinga mswada huo, huku wale wa Kenya Kwanza wakisisitiza kuwa wataupitisha. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Stephen Letoo ambaye yuko katika majengo ya bunge ili aweze kutupasha matarajio ya wabunge katika mswada huo hapo baadaye.
Naam, Alan Wasalan, tunawajia moja kwa moja kutoka majengo ya bunge. Hapa ndipo runinga ya Citizen imekita kambi ya siku tatu. Manake hii leo alasiri tunazidi tu kuhesabu milio ya kronomita. Manake wakati wowote kuanzia sasa ripoti ya kamati ya fedha na mipango ya kitaifa itakuwa ikiwasilishwa mbele ya bunge la kitaifa kujadiliwa. Ikumbuke kwamba mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 limezua joto jingi kote nchini, huku washikadau mbalimbali wakifika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria, wakitoa mapendekezo yao, wakitoa ile wanasema kwamba wanapinga baadhi ya wanapinga mswada huo. Lakini alasiri ya leo itakuwa mbivu na mbichi, manake tutakuwa tunajua ripoti hiyo itakuwa imesema nini. Na hapo jana kulikuwa na kile tumetaja kama nipe nikupe. Kumekuwa na wakati mmoja wanakubaliana kuhusu kipengee kimoja na wakati mwingine hawakubaliani. Hivyo basi ndio maana tunangoja kuona ripoti. Tumezungumza na baadhi ya wabunge ambao walikuwa kwenye kamati hiyo, tukijaribu kuambia hebu mtueleze, mtuonyeshe ama mtuelezee ni vipi ripoti hiyo itakuwa na nini ndani. Wanasema wao wameambiwa hawatazungumza hata kidogo mpaka pale ripoti hiyo itakapowasilishwa bungeni alasiri ya leo. Lakini kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya mirengo miwili, mrengo wa Kenya Kwanza na vile vile mrengo wa Azimio. Azimio wakisema kwamba watapinga mswada huu na watapiga kura kuitupilia mbali, huku muungano wa Kenya Kwanza ukidai kwamba wataidhinisha mswada huo ili uwe sheria. Na yule ambaye ni kiranja wa bunge ambaye ni Silvanus Osoro, tupo na yeye kwenye kipindi hiki cha saa 7, na mwenzangu Seto Lale atakuwa akizungumza naye kwa upesi kutuambia je, amefika wapi katika kutafuta hesabu za wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao watapitisha mswada huo. Lakini nina mbunge mmoja kutoka mrengo huo huo wa Kenya Kwanza atuelezee, je, Kiranja amefika kwake, amemzungumzia na amemwambia nini? Mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek, kwa dakika moja kabisa, hebu tuelezee, umeonana na kiranja wako, amekuelezea nini kuhusu jinsi mtapiga kura kwa mswada huo?
Sisi kwa kusema ukweli, Kiranja afanya kazi yake na anaendelea kufanya kazi yake kuweza kuhakikisha kwamba tuko na numbers kule kwenye floor of the house. Licha ya hayo, sisi kama timu ya Kenya Kwanza tuko aligned na sisi wenyewe tuko ready kwenda kupigania ile mswada iweze kupita, sababu tunahitaji fedha kama Jamhuri ya Kenya. Tunahitaji tuweze kuishi kwa, tuweze kuwa na fedha ya kuweza kuendesha serikali yetu ya Kenya. So tuko hapa, tuko ready. Wale wenzetu wa Azimio hawatushindi kwa lolote, hawatushindi kwa numbers, hawatushindi kwa akili kwenye debate, hawatushindi kwa hata wakitaka makeke ile zao wanakuanga nazo, hawatushindi pia kwa makeke pale na makiki. Tuko kuhakikisha kwamba tunafuatilia mipangilio ya serikali na iweze kupita.
Lakini Wakenya, kuna baadhi ya Wakenya ambao walifika mbele ya kamati ya fedha wakasema kwamba wanataka mswada huo urekebishwe. Je, mtarekebisha mswada huo kama walivyopendekeza Wakenya, hata ingawa mnasema kwamba mna idadi tosha ya kupitisha mswada huo jinsi ulivyo?
Ile mswada ya kwanza imepigwa pigwa msasa kidogo, vile Wakenya walisema imerekebishwa kidogo. Hata wanajua mwenyewe walitoa kwamba ile mswada ya kwanza ilifika na ya sasa imepigwa. Sisi tunasikiza mambo ya maoni ya Wakenya, tunasikiza maoni ya nchi, lakini pia lazima serikali ifanye kazi. Lazima tusupport serikali ifanye kazi ili tuweze kupata mashida zetu za barabara, maji, stima, watoto wapate kazi. Lazima tupitishe mswada. Watu wajua kato on Thursday tunasoma budget. Unasomaje budget bila kupitisha mswada kama finance bill? Lazima finance bill ipite so that siku ya Alhamisi tuweze kusoma budget ya nchi ya Kenya. Wala watushindi kwa chochote, washindi kwa numbers, kwa akili hawatushindi, kwa nguvu ile ya makeke yao na mateke yao watushindi. So ni wakuje tu washangilie waone ikipita, sababu lazima tuikaipitishe ndio serikali ya Kenya iweze kufanya kazi, iweze kuserve wa Kenya. Sisi tulitumwa Kato na Wakenya na agenda na plan tuliwaambia tunataka tufanyie kazi, watoto wetu wapate kazi, tuweze kupata maji, Tuweze kutengeneza stima, barabara, manyumba tuliahidi wa Kenya. Sasa hizi tuko hapa ni wakati inaitwa defining moment kwa ile mambo tuliahidi wa Kenya. Lazima tukapitisha ili wa Kenya waweze kupata ile mambo tuliwaahidi. Hatuwezi waahidi wa Kenya tukishapata kiti tunahepa. Lazima tumalize safari vile tuliahidi wa Kenya ya kwamba tuta transform nchi ya Kenya. Na kupa hakikisho Kato, nchi ya Kenya tutaitransform na tutaifanya iwe nchi ambayo inaigwa katika bara la Afrika. Asante.
Asante. Huyo ni mbunge wa Mogotio anasema kwamba wao kama kikundi cha Kenya Kwanza wako ange kuhakikisha kwamba mswada huu wataupitisha na kwamba kulingana na jinsi rais alivyowaambia ni kwamba mswada huu utakapofika mbele ya bunge basi utapitishwa. Tujui wamelete mabadiliko yepi kwenye mswada huo, lakini mbivu na mbichi ni ifikapo alasiri ya leo. Nina mwenzangu ambaye ako upande ule mwingine wa bunge ambaye anazungumza na viongozi wa bunge. Amezungumza hapo awali na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi ambaye pia ni mbunge wa Ugunja, na hivi sasa naarifiwa kwamba ana kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye ni Silvanus Osoro. Kwa hivyo mwenzangu Seth Olale, iwapo unanipata, usukani kwako.
Naam, asante sana Stephen Letoo. Tunaye kiranja wa wengi katika bunge la taifa Mheshimiwa Silvanus Osoro ambaye anatarajiwa tu kutuelezea iwapo kwanza.
Tumempoteza Seth Olale ambaye yuko katika majengo ya bunge akiwa na Stephen Letoo tayari kutuletea mswada huo wa fedha wakizungumza na baadhi ya wabunge.